Hapa ndio sehemu ya kuwekea vitu mbalimbali. Yaani unataka utoe sauti nje ziwekwe kwenye maspika mengine, utatumia hapa. Kwenye redi utaweka nani nyekundu ile, alafu kwenye hii utaweka nyeupe. Stereo, yani mziki hapo unatoka stereo. Hata hii headphone yake hapa ni sehemu ya headphone, hii hapa ni sehemu ya mic. Kanisani pia mnaweza, kama hamna mic, mnaweza mkaiunganisha moja kwa moja, sauti ikawa inatokea kwenye kinanda hiki, ina amplifier ndani. Kwa hiyo unaunganisha hapa, unaweka huo waya wa mic, afu mic inaenda kule. Mic inatakiwa iwe ya waya, iwe ya waya, utasikia kabisa sauti kubwa kabisa kuliko hata hizi tunazozitumia kanisani, inakuwa ina sauti kubwa sana. Ehe, alafu kuna sehemu nyingine inaonyesha rhythm in, rhythm nini, mambo ya kuweka mabiti kwa kuyatoa nje midundo ile unaiweka huku, kuna out pia ipo. Kwa hiyo inajitosheleza, ni rahisi kuelewa. Hii ni mic volume. Mtu unakuwa ile mic uliyoiweka hapa unakuwa unataka usikie sauti yake, kwa hiyo utaongezea hapa. Kama unataka uipunguze, labda inapiga kelele sana, kama nilivyokuambia ina amplifier kubwa sana hii. 160 watts ni kubwa mno. Ehe, hapa tumemaliza. Kuna hiki kifaa kingine. Hii ni sustain. Sustain niliyokufundisha kule juu, hii pia ni sustain. Hii kazi yake ni nini? Hii kazi yake ni kama ukiweka sauti kama hivyo, unaona sauti inakata kwa sababu nimeiweka hivi. Je, nikiitoa, nikiweka inaisha haraka, ila nikiweka inakuwa nahisi umeelewa. Hii ni sustain. Kwa hiyo wale walimu ambao mnatumia hii kuweka copy, mnajua hiki ni kipambo jamani. Hii ni sehemu ya kinanda na ina kazi yake, ninatumia umeme kabisa. Kwa hiyo usione tu imewekwa hapa. Hapa tumemaliza. Unachokiona huku ni cover ya kufunika speaker. Kinanda hiki kina maspika mengi sana, kina spika nne kubwa, ina vitwita juu kule, kinajitosheleza, kina spika nyingi sana hiki kinanda, kama 8 hivi. Hivi watu wengine huwa hawajui hizi kazi zake nini. Kuna hii ni foot switch. Hii ndio main control kama inayokitofautisha pia kinanda kikubwa na kinanda kidogo. Hii inakusaidia kupunguza sauti na kuongeza. Hiki hapa kinakusaidia kukata ngoma au kuruhusu ngoma. Switch ni foot switch hii hapa. Alafu hii hapa wengine pia hawajuagi kazi yake ni, wanajua sehemu ya kuwekea mguu tu, la hasha. Hii ni pitch bend. Ni pitch bend hii kama zile tulizozoea kwenye vinanda vile vingine vidogo. Hii pitch bend unayoiona huku ndio hii hapa. Kwa hiyo ukibonyeza hii afu ukiminya sauti ukiwa umeseti huku, utasikia yaani umebonyeza kwenye labda so tu, lakini ukienda hivi inaongezeka inaenda so mpaka la. So, no. Hapa sijaiseti bado. Nitakupa darasa lake ili usikilize kwa umakini zaidi. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, hapo tumemaliza kwenye hiyo. Ninakushukuru kwa kusikiliza. Hiyo ndio ilikuwa introduction ya kinanda cha EL90.